Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni neema nyingine ambayo Bwana Mungu ametupa ya kwamba tumeamshwa salama siku hii ya tarehe 4 mwezi wa 9 ya mwaka huu wa 2023, mwaka ambao tunastawishwa na Bwana. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Tazama muda huu na wakati huu tuko mbele zako tena ili kusikia kutoka kwako. Karibu tufundishe, uwe nasi Bwana tangu mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Siku hii ya leo ama kwa wiki yote hii katika mfululizo wetu wa ibada zetu za asubuhi, utukufu wa asubuhi, Morning Glories, tutakuwa na mimi katika kupitia maandiko na kujifunza kwa habari ya maombi. Na tunajua kabisa mwaka huu tunastawishwa na Bwana, na katika kustawishwa na Bwana maombi ni kitu cha muhimu sana na ni component muhimu sana ili tuweze kustawi. Katika hilo, kwa neema ya Mungu, mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kiongozi amepewa neema na mafunuo na Mungu, akaelekezwa kwamba utengwe mwezi huu wote wa 9 kwa ajili ya maombi. Kwa ni mwezi maalum ambayo kama kanisa tutaomba sana, kama mtu mmoja mmoja tutaomba sana, na kutakuwa na mkazo kila tukisimama, kila tukifanya hivi tutasisitizana, tutakumbushana na kuhimizana kwa habari ya maombi. Haleluya. Na siku hii, wiki hii kwa wiki hii nzima tutachambua kipengele kimojawapo cha maeneo ambayo mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kiongozi ameelekezwa na akapewa msisitizo wa maeneo muhimu ambayo tutayafanyia kazi katika mchakato wa maombi tutakayokuwa tukiendelea nayo. Kama ulikuwa pamoja nami kanisani tulivyokuwa tukipewa mwongozo na mwelekeo wa maombi ya kanisa, mchungaji alikuwa akitoa ufafanuzi na utangulizi kwa habari ya maombi namna yatakavyokwenda. Na alisema katika vitu alivyoongea, mojawapo ni aliongea kwa habari ya maeneo ambayo tutaombea. Alisema tutaomba kama kanisa kwa pamoja, kama kanisa tutaomba, na akasema kama familia, kama mke na mume na watoto na familia, yani nyumbani kwetu tutakuwa na maombi na ibada za maombi nyingi. Lakini akasisitiza kwamba kama mtu mmoja, mtu binafsi anapaswa pia kuomba. Hajaishia hapo, akaeleza pia kuna namna kutakuwa na matamshi ya kinabii yatakuwa yakifanyika, maombi ya kinabii na kadha wa kadha ametueleza. Lakini sasa kwa wiki hii tutaangalia kipengele kimojawapo katika mfululizo wa ibada zetu, na kipengele hicho tutakachokuwa tunakiangalia ni kipengele cha maombi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maombi ya kanisa ni maombi ya namna gani? Ni vizuri tukayatazama, tukayaelewa, ili tunapoendelea mbele tujue ni nini tunakwenda nacho. Kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu alinisaidia kuelewa maombi ya kanisa ni kwamba maombi ya kanisa ni aina ya maombi ambayo kanisa la mahali pamoja wanapatana, wanaamua na kupatana kuomba kwa pamoja. Kwa pamoja wakiwa na nia moja, ili kusudi wapate kupokea majibu ya hicho wanachokiomba pia kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza wanasema corporate prayers. Kwa hiyo ni maombi ambayo yanalenga watu wa sehemu moja, wanakubaliana, wanapatana kwa ajili ya jambo fulani, kuliombea, kulisogeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndio kipengele cha kwanza tutakachokuwa tukiongelea siku ya leo ya Jumatatu, na tutakuwa tunaendelea kuangalia mambo mengine yahusuyo maombi ya kanisa, ikiwa ni pamoja na faida za maombi ya kanisa, kwa nini tuombe kwa pamoja kama kanisa wakati Mungu anaweza kumsikia mtu mmoja mmoja, na madhara ya kutokuomba pamoja, na vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kwa kanisa kuomba linapoomba pamoja. Leo tutaangalia pointi 4 ambazo ni za muhimu kuzifahamu katika maombi ya kanisa. Na pointi ya kwanza ni kufahamu kabisa kwamba kanisa la kwanza ndilo lilianza kuomba kwa pamoja, na lilianza kuomba kwa pamoja likiwa limepokea mfano wa Yesu mwenyewe.
Mara nyingi Yesu aliomba na tunafahamu kwamba kuna wakati alitamani aombe na wanafunzi wake. Aliwachukua kadhaa akaenda nao mlimani na akawaambia waombe pamoja naye. Na pale ambapo hakuomba pamoja naye alisikitika, akasema hamkuweza kuomba nami japo saa moja. Alikuwa anaonyesha kwamba kuna nguvu katika kuomba kwa pamoja, ingawa haiondoi umuhimu wa kuomba kama mtu mmoja. Kwa hiyo pointi ya kwanza tunayoiangalia ni kwamba kanisa la kwanza likijua kwamba Mungu anapenda maombi ya mapatano na Mungu anaheshimu na anajibu maombi ya namna hii, walikuwa wanaomba kwa pamoja. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14, neno la Mungu linasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Maria mama yake Yesu na ndugu zake. Hii inatuonyesha kwamba hichi kipengele tulichosema ni kwamba watu wa mahali pamoja kwa pamoja wanakutana, wanaomba kama familia moja. Na Biblia imetaja hiki, naamini ilikuwa ni kwa makusudi kabisa, hawajasema tu walikutana kwa pamoja wakasali. Haikuishia hapo, kwa sababu tunajua Wayahudi enzi zile walikuwa na tabia ya kuhesabu idadi ya wanaume. Lakini ili kuweka msisitizo kwamba ni kila mmoja, kila mtu kwa pamoja, wametaja kwamba na wanawake walikuwepo na mama yake na Yesu, ambaye tungetegemea pengine labda asingeona umuhimu wa kuomba, lakini naye alikuwepo pamoja na ndugu zake wengine. Kwa hiyo kwa pamoja kama kanisa tunapaswa kusimama. Kila mtu anayehesabika ni mwana VCCT, tunahimizwa, tunahaswa, ni lazima tuombe kama ilivyokuwa kwa kanisa la kwanza. Lakini pia msisitizo huu unauona kwamba katika kipindi hicho hicho mitume, hata baada ya Matendo ya Mitume, wakati Paulo amepokea sasa, ameendelea kazi na kazi ya Bwana, bado kanisa la Paulo ambalo alikuwa analisimamia Paulo na makanisa ya wakati ule yalikuwa yakihimizana na yakiwa huru kushirikishana uhitaji wa kanisa kusimama pamoja na hitaji mojawapo, iwe ni la kanisa zima au la mtu mmoja. Na tukiona kwenye kitabu cha Warumi 15 ule mstari wa 30 unasema kwamba ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu kwamba niokolewe. Akaendelea kuongelea vitu vingi sana, lakini hapo nataka uone kipengele hiki kwamba ni Paulo anawaandikia Warumi na kuwahimiza kwamba wajitahidi kwa pamoja, wajitahidi kwa pamoja, na yeye akiwemo anajihesabu kwamba wajitahidi katika maombi. Kwa hiyo kama kanisa hatuwezi ku-overemphasize, we cannot overemphasize the need, umuhimu wa corporate prayers, umuhimu wa maombi ya pamoja kama kanisa. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya kwanza, kwamba hata kanisa la kwanza lilikuwa likikutana pamoja likiomba kwa ajili ya hitaji la kanisa zima ama la mtu mmojawapo ambaye alikuwa na uhitaji. Pointi ya pili ambayo nataka tuiangalie tunapozungumzia maombi ya kanisa ni kwamba kama kanisa tunapaswa kukubaliana katika mapatano baada ya kupokea maelekezo ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kwenda kwa pamoja, huwa lazima kuna kitu cha kupatania. Kwa hiyo kitu tunachokipatania ndio kinachotupeleka na kutuleta pamoja, na umuhimu wa kile kitu unatuleta pamoja ili kwa pamoja tuweze kuwa na nia moja na kwenda mbele za Mungu kulisukuma. Na tunaona mfano wa Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 3. Kutoka sura ya 24 mstari wa 3, neno la Mungu linasema Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote, na watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayanena. Hii ni sentensi ambayo waliijibu wana wa Israel baada ya kupokea maelekezo ya kiongozi wao Musa. Sisi Mungu ametupa kiongozi wetu ambaye ni mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone. Mungu amemweka atangulie, na yeye atapokea maelekezo, atapokea msukumo wa kile tunahitaji.
Kukiwa na hitaji la mtu mmoja mmoja, mara nyingi tutakwenda kwa mchungaji tukitaka atupe majibu. Lakini Mungu anakuwa anajibu la kila mmoja wetu, kwa sababu Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla hatujayapeleka. Na ndio maana anaweka mzigo ndani ya mtumishi wake na kumpa maelekezo ili tufanye. Kwa mwezi huu wa 9, kama kanisa tumepokea maelekezo kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wetu Dr. Huruma Nkone ya kwamba tunatakiwa tuombe. Kwa hiyo ni kila mmoja wetu tusimame kwa pamoja, kwa nia moja, kwa sauti moja, tuitikie kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Waliitikia wakasema, yote aliyosema Bwana tutafanya. Kumbuka wakati Musa anawaambia, walikuwa wanasikia Musa ndiye anaongea, lakini walitambua kwamba Musa yuko pale kwa niaba ya Mungu, anaelekeza kitu ambacho ni Mungu anataka wafanye, na hivyo wao wakaitikia. Na wanapojibu unaweza ukaiona ile uelewa wao kwamba wanasema yote aliyosema Bwana, sio unayosema wewe Musa, yote aliyosema Bwana. Hivyo na sisi tunapoitwa kwenye maombi tutambue kwamba ni sauti ya Mungu inatuelekeza tuombe, na kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kwa nia moja, kwa sauti moja, hebu tukaitikie sasa, tumwambie Mungu kama ulivyosema, kama ulivyohimiza kwamba mwezi huu ukawe ni mwezi wa maombi, tutaitika kama kanisa, kwa pamoja tutakuja na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni pointi ya pili. Pointi ya tatu ambayo nataka tuitazame ni pointi ambayo inaongea kwa habari ya patano. Ukipatana au tukipatana kama kanisa, nia yetu yapaswa kuwa moja katika kukamilisha patano letu. Kwenye utangulizi pale nilivyokuwa na kuelewesha maana ya maombi ya kanisa, tulisema ni aina ya maombi ambayo kanisa limepatana na limepatana kwa nia moja. Kwa hiyo kama kanisa tunapaswa kuweka nia yetu ya dhati tunapofanya uitikiaji, tunapoitikia wito huu wa kuomba kama kanisa, tuweke nia, tujidhabiti, tuseme kwa hakika nitashiriki, nitaomba. Wakija kuomba ibada za Ijumaa na mimi nitaomba, wakitangaza mkesha na mimi nitakuwepo. Kwa namna zote ambapo kanisa litakuwa linatakiwa kukusanyika, tuweke nia ya dhati kushiriki, na tusikubali kukubali kishingo upande kwamba nitashiriki wakati una uwalakini. Ukiweka nia hakuna linaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba jambo hili ni la muhimu sana, hata kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, tunaona kwa umuhimu wa kunia na kujidhatiti na kumaanisha unapopatana na wenzako. Tunaona Mfalme Daudi alikuwa anahamasisha anapomwelekeza mwanaye Sulemani, anasisitiza sana kwamba Sulemani asiwe na nia mbili. Anamwambia kwamba nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Kadhalika kama vile vile haya mahusiano ya kwetu pia kama kanisa, tunapoamua kwamba tunakubaliana, tunapoamua kwamba tunasimama sasa kuomba kwa pamoja, tumeitikia mchungaji, tulikuwa tunasema amen, tunashangilia amen, tunapokea kwamba tuko na furaha, tunafurahi kwamba tunaenda kwenye maombi, na iwe sawasawa na maneno ya kinywa chetu, nia zetu zikawe kweli zimemaanisha, kwa sababu katika kukubali kwetu Mungu yeye anatazama kule ndani, kule moyoni. Biblia inasema hapa, Daudi alikuwa anamwambia Sulemani kwamba Mungu anatafuta tafuta, anachunguza chunguza moyoni kule, aone kweli nia yake ipo imekubaliana na haya maagizo, ipo imekubaliana na hapo. Anasema atampata, atampata, akimwonekana naye atamkubali.
Na hapo kuna mawazo ya fikra, kwamba fikra zake ameziambia zikubali, moyo wake ameuambia tukaombe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama sisi VCCT tutakapokuwa tunaweka nia, tutasema kwa kweli nitaomba. Tutaitoa miili yetu tukaombe kwa kufunga. Tutatoa akili zetu tusiwaze na kutapanya mawazo yetu katikati ya maombi. Tutakuwa na concentration kwenye yale maombi. Tutakuwa tumejidhatiti kuhakikisha lile kusudi la Mungu lililokusudiwa kupitia hayo maombi tunayoyafanya kama kanisa linafanikiwa. Haleluya. Lakini tunaona pia katika Yeremia 29:12 mpaka 13, neno la Mungu linasema kwenye hichi kitabu cha Yeremia kwamba ni mistari ambayo tunaisoma mara nyingi na kila ukienda kuitazama itasema kitu na wewe. Biblia inasema kwenye Yeremia 29:12 kwamba nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu anatazama nia yetu ya ndani. Je, moyo wangu umekubali na umekuwa tayari kujiachilia asilimia zote kuhakikisha ninashiriki kikamilifu maombi haya na ninakuwa nina nia moja? Tunaposema tunaenda mkesha wa maombi, tunaposema tunaitwa kama kanisa tuombe kwa ajili ya sanctuary, je, nina mwitikio wa kusimama kwa nia moja? Niko na shauri moja kama pamoja na mchungaji kwamba ninaingia, au nitamuitikia alafu nitaomba kwa juujuu bila kudhamiria? Mungu anatazama nia, anataka tuachilie mioyo yetu yote, nafsi zetu zote, akili zetu zote, tuelekeze katika kutekeleza na kutii hiki ambacho Mungu amekiachilia kupitia mtumishi wake, mchungaji wetu kiongozi. Hiyo ni pointi ya tatu katika maombi ya kanisa ambayo tunaiona. Lakini pointi ya nne na ya mwisho ambayo nitakwenda kuiongelea kwa habari ya maombi haya ya kanisa ni kwamba patano hili, tumesema haya maombi ya kanisa ni maombi ya patano, lakini pamoja na kwamba ni maombi ya patano la kanisa zima, maombi haya ni ya mmoja mmoja. Yaani tunapatana kama kanisa, lakini kila mmoja ana nafasi yake, ana kusudi la kutimiza. Kwa hiyo yeye akiondoka anakuwa ametufelisha wote. Lakini assignment tunaweza tukawa tunaombea, kwa mfano tunaombea kanisa ujenzi wa hekalu. Kuna mwingine atapewa kuombea vibarua wa lile kanisa. Wote tunaomba kama kanisa na wote tunataka kanisa lijengwe. Kusudi letu ni moja, lakini kila mmoja atapewa kimzigo cha sehemu yake ya kushika. Mwingine atasema ule msingi ukawe imara, mwingine atasema Bwana lete upaji wako wa kimungu kwa ajili ya kanisa. Mwisho wa siku kila mmoja atashika mahali pake, na finally tutakuwa tumetimiza kusudi zima na Mungu atalitekeleza na tutaona tunasimama. Kwa hiyo kanisa kama kanisa tunapopatana, tunapatana, tunakuja kwa pamoja kama kanisa, lakini kila mmoja anatakiwa aombe akijua ana nafasi yake kama mtu mmoja mmoja na si as a whole. Kwa hiyo tutakuwa kama kanisa tumepatana, lakini nikijua ninaposimama mbele za Mungu, sehemu yangu, ingwe yangu lazima niombe, kwa sababu nisipoomba kuna kitu kitapungua, kuna kitu kitaharibika, kuna kitu hakitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kukiwa na mapatano, wewe ukiacha kupatana na sisi, kuna hasara utatusababisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hasara utatusababisha. Tutaona huko mbele hasara kadhaa na faida mbalimbali za kuomba kwa pamoja kama kanisa. Lakini kuna mfano tunao kwenye Biblia ya watu walipatana. Habari ya Sauli pamoja na jeshi lake wakiwa wanaenda kupigana vita, alafu na Jonathan. Walipatana wasionje kitu, wasile chochote. Habari hii unaipata kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 24 mpaka 46. Ni story inayomuelezea Sauli na jeshi lake wameenda vitani na Jonathan akiwa ni mmoja wao. Jonathan alikuwa mtoto wa Sauli, lakini tunaona patano lao ilikuwa wasile wasionje chochote. Ikatokea Jonathan akaonja kitu. Aliyokutana na mzinga wa asali, akachovya fimbo yake akalamba asali. Matokeo yake mwishoni kule tunaona kwamba pamoja na kwamba walishinda vita, lakini Mungu aliwanyamazia kimya kwa sababu hawakuwa wameheshimu patano ambalo alikuwepo. Mpaka Sauli anaamua kuingia kwenye shughuli ya kuanza kutafuta tumekosea wapi, nani amekosea. Mwisho wa siku tunakumbuka kwamba Mungu alimrehemu Jonathan, hakuuawa kama ilivyokuwa inatakiwa auawe, lakini walipata hasara ya kwamba walipokuwa Sauli alipokuwa anajaribu kumuuliza Mungu aliwakalia kimya. Kama kanisa tukipatana, unaweza ukatusababisha tusisikie. Unaweza ukamsababisha kiongozi wetu asisikilizwe mbele za Bwana. Unaweza ukajisabab, ingawa sasa yeye kama atakuwa amesimama inaweza ikawa neema ikatuwezesha kupata, lakini kuna hasara kwa maisha yako wewe binafsi. Utashindwa kumsikia Mungu kwa sababu umesababisha kukiuka mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapopatana, tutapatana kama kanisa, tutasimama kama kanisa kwa pamoja, kwa umoja, tukiwa na nia moja, tukitafuta kuhakikisha tunasukuma kusudi la Bwana kwa mwezi huu wa 9 wote mpaka likamilike. Kwa hiyo tunapoendelea na mwezi huu na mfululizo huu wa maombi, hakikisha hubaki pembeni. Tunapatana, tunakubaliana, na ni muhimu sana uelewe wewe ni muhimu, na kama kanisa tunakuhitaji sana ili tuende kwa pamoja, na kuna umoja, kwenye umoja kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, na nikukaribishe ya kwamba tutaomba kwa ufupi kufuatana na hili somo ambalo tumejifunza. Kumbuka tunaomba kama kanisa. Kwa hiyo jiombee wewe kama wewe kwamba Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Kwa hiyo tujiombee sisi wenyewe, mimi ninayesikiliza niombe kwa ajili yangu niweze kuwa sehemu ya kanisa, sehemu ya mapatano haya. Lakini muombee na mwenzako, shetani asije akatutenganisha tukashindwa kupatana kwa pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe umetuachilia neno hili katika majira na nyakati hizi. Ni kwa sababu ziko baraka zimeamuriwa kwa majira na nyakati hizi ambazo zinahitaji ufunguo wa kanisa kusimama na kuomba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu, tunakuja mbele za kiti chako cha enzi tukiomba utusamehe. Pengine mara nyingi tuliitwa na tulipuuza katika nia zetu, hatukuona umuhimu wa kuomba kama kanisa, mpaka pale tulipobanwa na katika kona ndipo tulipoanza kukubali kuomba. Lakini Mungu leo umetuita na unatuambia umuhimu wa kusimama kwa pamoja kama kanisa. Ziko baraka zimefungwa katika maombi ya pamoja, nasi tunaomba Mungu katusaidie ili kama kanisa tukaweze kuwa na nia moja, tukanie mamoja kwa pamoja na mmoja mmoja tukaombe mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Achilia Roho yako Mtakatifu akatufunge katika nia moja, akatufunge katika kusudi moja, akatupe uzito, akatupe msukumo na kuona umuhimu wa kusimama kwa pamoja kama kanisa na kutafuta uso wako. E Bwana wa majeshi, tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu, yeyote e Bwana ambaye angekuwa na sababu ya kutokushiriki, Bwana simama, onekana na shughulika na hizo sababu, ili kwa pamoja, kwa nia moja, tunapopatana kama kanisa kutembea katika maombi mengi ndani ya mwezi huu, ikawe kwa kila mmoja kusimama na mwitikio ukawe mkubwa, na kila mmoja akaseme ndio kama Israeli, kwa sauti moja na kwa nia moja tukaseme yote uliotuagiza Bwana kupitia mtumishi wako Dr. Huruma Nkone tutakwenda kufanya. E Bwana ukatusamehe, e Bwana ukatutakase pale ambapo tumekuwa hatujawa tayari, pengine tuliitikia tukiwa hatujamaanisha. Baba tuhurumie, ili sawasawa na Yeremia 14 tukakutafute kwa nia moja na kwa mioyo yetu yote tukanie, ili hatimaye tukaweze kutembea katika makusudi yako. Asante Bwana Yesu kwa sababu utatusaidia. Asante Bwana Yesu kwa sababu utatuwezesha. Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na heshima na utukufu Mungu wetu utufanyaye kuwa wamoja. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu tumtolee Mungu matoleo yetu ya siku ya leo. Amen.